Jambo sana ndugu na dada msikilizaji, kwa muda huu nakuja mbele zako ili niweze kukuelezea kuhusu mambo ya vita ambavyo vinapitika huko juu kwetu milimani, na matumaini yangu ni kwamba uweze kunisikiliza vizuri ili ujumbe huu uweze kukufikia, kwa sababu kila mtu ana sehemu yake katika ujumbe huu. Na ujumbe huu una sehemu tatu: hali ya vita kwa sasa, sababu ya vita na suluhu ambayo inaweza nini tunaweza kufanya ili tuweze kumaliza vita hivi. Lakini kabla ya yote, ninataka kwanza nikuambie jina langu, mimi ni nani? Mimi ninaitwa Manoa Rugabire Sebahizi, ni mzaliwa wa Bijombo huko juu milimani, ila nimezaliwa ilikuwa tarehe 3 za mwezi wa 11 mwaka wa 65. Ilikuwa nafasi wanaita Katongo, nafikiri ni kwenye grupema Balala Nord. Na huo ulikuwa wakati wa vita, ilikuwa wakati wa vita ya Mulele. Lakini nimekomalia Uvira, Mulongwe, kukartia ya Yohane. Hapo kabisa kwenye mtu anaelewa zaidi ni kukibruki, yaani kile kimsingi kikubwa chenye kinazuia mai ya Mulongwe isiharibishe vitu. Nikajifunza Sunday School Misioni Kasenga, nikajifunza ku Chapelle Ecole, nikajifunza ku Zawadi ya Rais, nikajifunza ku CIP na nikajifunza tena ku Istemi Kimanga. Mimi ni muinjilisti, sio mtu wa siasa, lakini mimi niko muinjilisti. Ndiyo maana unifuate vizuri ili uweze kutoa sehemu yako. Lakini kabla ya yote, nataka kwanza nisome neno la Mungu katika Injili ya Mathayo mlango wa 6 na aya ya 12. Inasema hivi: utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tunavyo wasamehe waliotukosea. Amen. Tafsiri yake nitaitafsiri hapo baadaye. Sehemu ya kwanza, vita vinavyopitika kwetu ni mshangao sana. Ni miongoni ya vita ambavyo vinaripotiwa kwa este ya Kongo, yaani kuna vita Nord Kivu na mara nyingi Katanga, lakini acha niseme kwenye vita hivi vya milimani kwetu. Mauaji, ripoti ambazo tunazo kwa sasa ni kwamba watu ambao ni majirani wa miaka na miaka wameingiliwa na siasa wakapigana. Kwa leo watu wamefariki, mali imeporwa, nyumba zimeungua, vyakula vimeungua na ubakaji na kadhalika, yale mambo mabaya sana ya vita. Na hawa majirani ni Wakristo. Nikisema katika ujumbe wangu ninaingia sana kwenye Ukristo. Hii Sud Kivu inaripotiwa kuwa mlango wa Injili katika nchi ya Kongo. Na kila kona ya Kongo au ya Sud Kivu kunapatikana kanisa. Na tuna percentage inawezekana 98 wa Kristo katika nchi yetu. Isipokuwa tu mahali pachache kunapatikana Kimbirikiti, Mkalai, yani ni ile miungu ya zamani ile ya Ya hapo watu wangali wanaabudu. Na mahali pachache sana tuko na Waislamu wachache sana, lakini pourcentage 98 ni Wakristo. Na hata wale wapagani wa kwetu, hata analewa pombe ni wapagani tu wa Kikristo. Na sasa mtu anajiuliza, je, hawa Wakristo wameshindwa na nidhamu yao namna gani? Yaani kwa ngambo yangu nimegundua kwamba hawa Wakristo hizi pourcentage 98 ni wale Wakristo ambao wanachukua Biblia mchana na usiku wanachukua silaha. Yaani Biblia kuomba na kufarijiana, lakini tena usiku ndio wanachukua silaha au bunduki za kuuana. Na isitoshe, leo tunayo makanisa ambayo yanaota kama buyoga. Tuko na maapotre wengi, tuko na mabishope wengi, tuko na wainjilisti wengi, lakini hawa utajiuliza wanafanya kazi gani kwa kuweza kuleta amani katika majirani hawa ambao wanatesekea kwenye pori. Mahali inaripotiwa mvua kali inawatesa, inawaua watu kwa wingi ambao hawana chakula. Sasa utajiuliza hawa Wakristo ambao wanapigana na hawa Wakristo ambao hawafarijiani ni Wakristo aina gani? Kilichonishangaza nimekigundua kwa sasa ni kwamba vita hivyo vimetokea, majirani hao wameuana. Nikisema majirani, ninasema watu ambao wanaishi hapo kwenye pori hilo, yaani milimani hiyo, ni Wanyindu, Wanyamulenge, Wabembe, Wafulero. Sasa wale watu ambao wanatesekea kwenye pori hilo hawana msaada, hawana watu wa kuwasemea. Na kilichonishangaza ni kwamba kama hapo kumetokea vita, lakini watu ambao wanapatikana nje, tafadhali sana, watu ambao wanapatikana nje, wale Wakristo wengine, mapasteri na wengine, ndio wanachochea vita kwa hali na mali. Sasa ninajiuliza tunaenda wapi? Wanachochea, wanashinda, yani pasteri mzima akishinda anaongea kwenye mitandao akichochea vita, utawaza kama haiko pasteri au haiko mtumishi wa Mungu. Ni kusema kama ikiwa ndugu zetu wanaangamizwa huko porini, wanaangamizwa sana sana na wale watu ambao wanapatikana nje. Yaani mtu mwenye haiko kwenye uwanja wa mapambano anasema zaidi. Hawa watu wangekuwa na watetezi. Ikiwa hawa watu wana shida hizi, chanzo chake ni wafanya siasa. Nitakuja kuwasema baadaye. Ukimuuliza huyu mtu ambaye alikimbia, ni mtu mwenye iko inosa, ni mtu mwenye hakujua vita imetokea wapi, atakwambia tukayuvwa banala shaharira twanativita. Yeye hajui hiyo vita imetokea wapi, kwa sababu huyu mtu wa siasa kabla ya kupanga hivi vita, haya mauaji, yeye alipanga kwanza mtoto wake akamchukua akambeba mahali pazuri kwenye analala vizuri, anakula vizuri, ndipo anaenda sasa kwenda kuanzisha hivyo vita au hayo mauaji. Na isitoshe, mshangao kabisa kabisa ni kuona watu wa MONUSCO, vijana ambao wanalipwa mshahara mzuri, wamekuja kwetu kutuamua ili tusipigane. MONUSCO ambao Wengi wao ni wapagani, lakini wamekuja kwetu ili kutuamua sisi Wakristo tusipigane. Na bila haya tu tunaanza kusema kwamba hawa MONUSCO walikuja kutuamua. Hii chuki ambayo imezaa mauaji haya na vita hivi imeanza tu hapa karibuni kwa mwaka wa 64 katika vita, chanzo chake ni vita ya Mulele. Lakini kabla ya hivi vita, mababu ambao wameishi kwenye milima hiyo ni walikuwa majirani ambao wamenyonyana damu, wamekunywana damu ile ambayo tunaita igihango. Na hawa ikiwa kumetokea shida, vurugu, wakapigana wamoja, wawili, watatu, wengine waliwaamua wakasimamisha vita hivyo na kuanza kuwasharije, kuwahukumu wasiongeze tena. Lakini hao mababu walikuwa wapagani. Na mshangao tena, wale wapagani wakawazaa Wakristo ambao ni sisi leo. Sikiliza, wapagani hawakupigana, waliishi kwa amani, lakini Wakristo ambao wamezaliwa les hybrides wakaanza kupigana. Leo sasa tuko na matokeo hayo mabaya. Kulikuwa matamshi ya kuogofya kwa wazazi fulani fulani ambao tumewahi kuwasikia tangu utoto. Ikiwa mzazi fulani alitembea na mtoto, mtoto huyu akachoka, au mtoto huyu alichelewa kurudia nyumbani jioni kwenye giza, huyu mzazi alisema hivi, huyu mzazi Mnyamulenge alisema hivi, wahera nguu mubembe inyuma yawe. Hiyo ina maana kwamba tafadhali, uko kwenye hatari, nyuma yako kuna mbembe atakumalizia maisha. Na Mfulero akasema hivi, wafwa yoyo Mnyarwanda kandili mubembe inyuma lyawe. Ni kusema kwamba uko kwenye hatari, nyuma yako kuna adui mbembe na Mnyarwanda Mnyamulenge nyuma yako atakumalizia maisha. Na mbembe akasema hivi, wanyokwa anyuma lyobe ocho Mnyarwanda Mfulero acho. Ni kusema uko kwenye hatari, nyuma yako kuna Mnyarwanda au Mfulero iko nyuma yako atakumalizia maisha. Na huyo mtoto akatibua mbio. Sasa matokeo ni kwamba wale watoto ambao wamekomaa na hizo akili ndiyo hawa sasa ambao wanashika silaha kwa kuweza kupigana, kwa sababu hatukusikia mahubiri au Sunday school ambayo imewahubiria watoto wao kuachana na hayo mawazo. Leo tuko kwenye hali hiyo ambayo ni hali mbaya. Sasa kabla sijamaliza, nitakwambia kwanza, nchi yetu ya Kongo ni nchi nzuri. Tena kwanza nimesema ni nchi ambayo iko tajiri wa Injili, tajiri wa makanisa, tajiri wa watu ambao wanajua neno la Mungu. Nchi ambayo ina wasomi wengi. Zamani Mkongomani aliaminika kuwa msomi ulimwengu mzima. Nchi ya Kongo ni miongoni mwa nchi chache kwa nchi zote ulimwenguni. Ulimwengu mzima una nchi 195. Iko miongoni mwa nchi chache ambazo hazina jangwa. Iko na hewa bora, iko na msitu mkubwa. Huyu msitu mkubwa Forêt Equatoriale ni miongoni mwa misitu michache tu ambayo watu wa ulimwengu mzima wanavuta hewa nzuri, wanapata afya kupitia nchi yetu ya msitu wetu wa Kongo. Ina maana kwamba ikiwa Msitu wetu unawapa watu wa ulimwengu mzima hewa nzuri na wanakuwa na afya nzuri. Hiyo ina maana kwamba Mungu ametuchagua ili tuweze kuwalisha watu wa ulimwengu mzima, na hiyo injili tuipeleke. Ndiyo maana watu wa Kongo wanaenda ulimwengu mzima wakihubiri injili. Tena nchi ya Kongo ina kolta ambayo inawasaidia wenye elimu ulimwengu mzima. Nawaza pourcentage 90% kolta yenye inatembea ulimwengu mzima inatoka Kongo. Tena kolta nzuri ambayo inatengeneza vifaa vya kuwaelimisha watu kama telefone, kompyuta, nini. Ina maana kwamba sisi tena Wakongomani tuwapelekee hawa watu elimu. Na tukiacha vita, kwa kweli automatikema tuna maisha mazuri, kwa sababu Mkongomani ana njia tano ambazo anatajirika kwazo. Masomo, elimu, tunasoma na tunapata kazi nzuri. Kuna kilimo, yaani kila mahali unalima kwenye nchi ya Kongo unapata mazao mazuri sana tena upesi. Uvuvi, tuko na maziwa makubwa ambapo tunatajirika kwa uvuvi. Ufugaji, kila mahali utafuga mfugo utaitika. Uchuruzi, Mkongomani anachuruza na anafaidika jinsi anataka. Yaani huo ni utajiri wa nchi yetu ya Kongo. Acha nikuletee historia hii kwa sababu niko nazungumza chanzo cha vita hivi kimetokea wapi. Mimi nina swali ambalo nawe unajiuliza. Je, inawezekana mtu kumsamehe aliyekukosea? Unaweza kumsamehe mtu ambaye amepora mali yako na kuua ndugu yako na kuchoma nyumba zako? Biblia inasema ndiyo. Na ndiyo maana nimesoma neno hili. Tusimame, tuungane kwa kuhubiri injili ya msamaha na tuungane sote ili kuweza kuwasamehe waliotukosea. Ninamalizia kwa neno hili ambalo linahusu wale wazushi wa vita. Kama vile nimesema, ndugu na dada, wewe unayenisikiliza, wewe ambaye ni mzushi wa vita, ndiyo maana nitapendelea video hii isambae pote. Wewe ambaye umeleta vita kati ya majirani, kwa kweli kabla upange hivi, umepewa pesa ukawapeleka kwanza watoto wako mahali pazuri, wanalala vizuri, na ukaendelea na vita. Ninasema hivi, hatujapata bingwa wa kupiga masasi. Wale wote wengi sana ambao walisimama kwa kupiga vita, kupigana masasi, nao walikufa, na wewe utakufa. Hata historia inasema Samuel Colt, huyu ambaye ametengeneza revolver, hii silaha ndogo ambayo inaaminika kuwaua watu wengi ulimwengu mzima, na silaha hiyo hiyo ndiyo imemuua. Unachochea vita, unaleta vita, na wewe utakufa. Tena ukikufa, mali yako yatabaki. Tena hiyo siyo mali, ni haramu, ni mali haramu, kwa sababu ni mali ambayo umepata kwa kumwanga damu. Yaani uko na pesa ya damu, unakula damu, unakunywa damu, unalalia damu, nyumba yako ni damu, gari lako ni damu. Tafadhali, ingekuwa vizuri usikie mwito huu ili uokoke, uachane na mambo hayo. La sivyo, kazi yako na utajuana na Mungu wako. Ukifa leo au kesho yake, hiyo ni kazi yako, lakini injili hii ni injili takatifu ambayo inakufikia. Basi namalizia hivi kusema kwamba silaha nyingi ambazo zimesambaa mitaani kwetu nyumbani, hazijengi, zimekuja kubomoa. Kumbe tuungane na serikali. Silaha ni ya serikali, patia serikali silaha yake, yeye aitumie, kwa sababu ndiye anajua namna ataitumia. Sisi tuambatane na Injili takatifu. Hata wale wachungaji, wainjilisti na wengine ambao wanachochea vita, iwe milimani nchini Kongo au wa nje, tafadhali leta injili ya msamaha, leta injili ya amani ili tulete maendeleo nyumbani. Msiendelee kuchochea vita. Na ikiwa umedanganyika ukafanya hivyo, yani uko kinyume na kile kiapo. Hiyo siku ambao wamekuombea umesema hivi, ninaapa, na ukanyosha mkono kwa kuapa kwa kulitunza kanisa na kondoo za Bwana. Usiende kinyume ya kiapo chako. Ndiyo maana injili hii light imeweza kukurudisha na uende kwenye msimamo mzuri. Namalizia kwa maombi. Ikiwa umekosea, tafadhali omba pamoja nami injili hii ya msamaha. Piga magoti uombe msamaha na Mungu atakusamehe kwa sababu yeye anakunyoshea mikono. Tuombe. Mungu Baba yetu, ninashukuru kwa sababu wewe ni mwema. Umetuumba kwa mfano wako na umekuja kwetu kama Emanueli, Mungu pamoja nasi, ukatuletea injili takatifu kwenye nchi yetu ya Kongo, ikaanzia Sud Kivu. Na leo ni kinyume sana, watumishi wako wanaanza kupigana, wanakuwa wenye fitina na chuki. Lakini ninaomba uweze kumsamehe ndugu huyu na dada ambao wametamka yale wasiyoyajua, wasiyoyaelewa. Mungu utujalie neema na utuletee injili, watu waweze kusameheana. Nyesha mvua ya injili ili tuweze kukuelewa zaidi. Na kesho yake huyu mtu kabla hajafa akupokee, na ikiwa utarudia kabla ya kifo chake, basi aweze kukupokea mara tena, azaliwe mara ya pili, kwa sababu ufalme huyu unapaswa kuja kwetu ili tuweze kukupokea. Nashukuru Bwana kwa sababu unatusamehe na unatutembelea. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.